Kwa experience yako, kati ya wanawake na wanaume, wapi ambao wanaongoza kuwa single? Yaani wapi ambao hawana mahusiano zaidi?
Wameachwa sana.
Walioachwa au ambao pia wako single sana na wataka.
Wanawake wapo single sana kwa sababu hawajui pia sababu gani wanaachwa, wanajikuta wamedonoshwa njiani. Yaani kama gari hujafunga mlango, container limeachwa wazi nyuma, pup, mzigo umeanguka. Hujui nimemkosea nini? Mbona sijamkosea chochote? Kwa hiyo mwanaume anakuprocess tabia zako zilivyo kwenye maamuzi, sikwambii kama anakuoa na kuacha. Anakuacha njiani. Kwa anakuwa single wengi. But upande wa pili, nani anaumizwa na mahusiano zaidi wakiachana? Ni mwanaume.
Kwa nini? Mbona wanawake ndo wanaonyesha wanaumizwa zaidi afu sisi?
Kwa sababu anaongea sana. Sio lazima tunakaa kimya. Ndio maana ripoti ya January mpaka Machi Muhimbili, ukiangalia wagonjwa wa akili wanaoripotiwa pale, changamoto za kiakili, nadhani 7,300 na ngapi sio yuko, miezi mitatu. Na asilimia 2/3 of that, yani asilimia zaidi ya 60 ni wanaume. Wanaripotiwa changamoto za kiakili kwa sababu hawana pa kusemea, wanakaa kimya.